Hello, mambo vipi? Kwa jina naitwa Sina. Karibu katika kipindi chetu kipya kabisa kinaitwa The Hot Court with Sina. Leo nipo na Jalali Makunja. Huyu ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu, pia ni waziri mkuu College of Informatics and Visual Education UDOM. Kuna mambo mengi nimejifunza kutoka kwake na kuna mambo mengi nimejifunza kupitia safari yake ya mafanikio. Nakukaribisha tujifunze wote safari yake ya mafanikio, pia upande wake wa pili wa mahusiano. Karibu sana. Hello, mambo vipi? Kama nilivyokujuza hapo awali, leo nipo na Jalali Mkunji. Huyu ni waziri mkuu College of Informatics and Visual Education. Ili kuelewa mambo gani nimekuitia hapo kuhusu yeye, karibu tuendelee. Wewe ni mzaliwa wapi, Jalali?
Mimi ni mzaliwa wa wilaya ya Kondoa, mkoa wa Dodoma.
Ulaya. Kwa nini umesema Ulaya?
Wilaya.
Wilaya.
Wilaya ya Kondoa, mkoa wa Dodoma.
Mkoa wa Dodoma.
Yeah.
Okay, kwa hivyo ni mwenyeji wa hapa hapa.
Ndiyo, ni mwenyeji wa Dodoma.
Okay. Umetoka kwenye familia ya kisiasa?
Sio, yani, naweza kusema ndiyo, ingawa sio sana. Babangu kidogo anahusiana na siasa, lakini mamangu hajihusiani nayo hata kidogo.
Okay. Na kwa nini unapenda siasa?
Siasa naipenda kwa sababu kwanza niliwahi kufikiri kwanza hivi naweza nikawa katika nafasi gani ili ya kupata wigo mpana kusaidia taifa langu la Tanzania. Kwa hiyo nikaona kwamba kumbe nikijikita kwenye siasa, maana yake na uongozi mzuri, naweza nikaja kupata nafasi nzuri sana ya kuweza kusaidia jamii inayonizunguka.
Okay, asante. Pia unapenda kazi unayofanya ya waziri mkuu katika College of Informatics and Visual Education UDOM?
Ndiyo, napenda sana.
Unaweza kutuambia sababu?
Kwa sababu ni miongoni mwa malengo ambayo nilikwambia kwamba napenda sana kuwa katika msaada kwa jamii ambayo inanizunguka, ingawa hata ukiwa huna uongozi unaweza ukawa msaada, lakini ukiwa kiongozi basi unapata nafasi kubwa zaidi ya kuweza kusaidia jamii inayokuzunguka.
Na ni lini umeanza siasa?
Siasa kwa kipindi cha nyuma nilikuwa na matamanio tu, lakini rasmi kabisa nina miaka 2 sasa.
Miaka 2. Ulianza kwa kuwa kiongozi
Nikiwa mwaka wa kwanza 2017 mwishoni.
Na ulianza kwa kuwa nani, kiongozi wa ngazi gani au?
Kwanza nilianza kuwa karibu na viongozi, lakini nikaja kuwa mshauri mzuri. Kama kuna jambo naenda kuwashauri watu ambao wanaweza wakawa ni kuna jambo linaenda mrama, basi mimi nawashauri pale tungefanya hivi na hivi. Kwa hiyo kwa mazingira yale basi nikapewa nafasi ya kushauri rasmi sasa. Lakini pia vile vile hata viongozi wakawa wananishirikisha mambo mbalimbali. Ilikuwa pia ni njia mojawapo ya mimi kwenda vizuri mpaka sasa.
Okay. Tofauti na uongozi wa chuo, wewe ni mwanachama wa chama chote cha kisiasa Tanzania?
Ndio.
Chama gani?
Mimi ni mwana CCM, Chama cha Mapinduzi.
Kwa nini unaipenda CCM?
Napenda Chama cha Mapinduzi kwa sababu ndio chama ambacho mpaka sasa ndiko chama ambacho kinaishi maisha ya Tanzania. Lakini ni chama ambacho tumetoka nacho mbali. Ni chama ambacho hata sisi kama bado tunadhani kuna mambo Tanzania inatakiwa ifanyiwe, basi bado tunatakiwa kuja vijana tukafanya ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Kwa kupitia Chama cha Mapinduzi, kuna kitu fulani ushawahi kuifanyia jamii au watu walioko hapa, au pia kwa kutumia uongozi wa waziri mkuu ushawahi kufanyia watu wa jamii ya Informatics and Visual Education? Unaweza kutueleza ni kitu gani?
Mambo ni mengi. Sasa nina miezi 8 takriban tangia nianze nafasi ya waziri mkuu. Kwa hiyo tumefanya mambo mengi, ingawa naweza tukayasema labda machache. Kwanza nimefanikiwa kuwaunganisha watu. Kuunganisha watu kwa kuanzisha vitu mbalimbali kama vile michezo, lakini pia yapo mengine ambayo yapo kapuni, kama tukatuanzisha kamati za sanaa hizi, watu wote wenye vipaji wao sehemu moja. Lengo letu sisi ni wale watu kuwatoa katika malengo yao yalivyo na ngazi yao ya elimu ambao wako nayo, basi ikawa ni nafasi nzuri ya kuweza pia kuonekana katika sehemu zingine mbalimbali kwa kutumia sisi viongozi wa serikali ya wanafunzi. Lakini mengine yapo ni mengi sana ambayo kwa kweli ni kama maisha imekuwa sasa. Hata nikifanya hata sihesabu, lakini ni kama maisha siku zote, leo nitaamka nitamsaidia huyu, nitamsaidia huyu, mambo kadha wa kadha. Hakikisha watu wanapata bima za afya, kuhakikisha mikopo inafika kwa wakati, kuhakikisha watu wanakaa katika mazingira mazuri, mambo ambayo tunayafanya siku zote.
Okay.
Asante. Hili ni jambo ambalo hata mimi nimeliona. Kuna mashindano yametokea na UDOM imeibuka mshindi. Ni mambo mengi mengi tumeona mafanikio mbalimbali, na mimi nasema namuunga mkono kwenye hili.
Asante sana.
Pia ni changamoto gani unazokumbana nazo kwenye uongozi wako na pia kwenye wanachama wa CCM?
Kwanza changamoto naweza kusema kwamba huwa hazikosekani, na kwa kuamini hivyo changamoto hazikosekani pia huwa hazinipi shida. Sasa changamoto huwa zinatokea kwanza za kibinadamu zipo. Kuna watu wengine wanaweza kukuchukia tu bila sababu. Hiyo hata kitaalamu ipo kwamba kuna mtu hataki kuona, mtu anaweza kukuchukia lakini wengine wakakupenda.
Ipo.
Lakini zingine ni kwamba kuna wakati wananchi wanakuwa na changamoto fulani au wanafunzi ambao tunaongoza na changamoto fulani labda ya mikopo. Mikopo ile haifiki kwa wakati. Tukiangalia changamoto labda pengine ipo bodi ama katika sehemu nyingine, lakini wanafunzi wanaamini labda sisi ndio tunaowacheleweshea. Hizo ni changamoto, na si kwenye mikopo, tuna kwenye huduma zingine mbalimbali ambazo ni za muhimu kwa wanafunzi, huwa inatokea hivyo changamoto kubwa ambayo huwa tunaipitia sisi.
Okay, asante. Mpaka hapo tumemaliza pati ya kwanza ya The Hustle Life ya Jalali Mkunji. Ili kuendelea kufahamu the love life yake, subiri hapo ulipo. Hello, karibu katika sehemu ya pili ya The Love Life na Jalali Mkunji. Jalali, ushawahi kudate?
Naam. Ndio.
Ni kitu gani unajivunia kwa mtu ambaye ushawahi kudate naye?
Vya kujivunia ni vingi. Kwanza ni katika ushirikiano wa mambo yote ambayo yanakuwepo kwa siku zote. Ehe, unakuwa na uangalifu mbalimbali, ushauri katika mambo ambayo tunayafanya. Ehe, na mengine mengi ambayo ni kama mtu wa karibu zaidi inakuwa.
Okay, asante. Na una manage muda wako kivipi? Yani muda wako wa masomo, relation yako uliyokuwa nayo na pia shughuli zako za kisiasa zaidi. Ni jinsi gani unamudu majukumu yako kwa wakati mzuri?
Kwanza hapo kikubwa ni kufahamu majukumu ulionayo. Ukishafahamu majukumu ulionayo, basi utaweza kujua pia majukumu hayo utayafanyaje kazi. Sasa kama ukifahamu una majukumu mengi zaidi, maanake pia inapaswa kuwa makini katika udhibiti wa muda wako na majukumu yako. Maanake sitokuwa na muda wa kupoteza kiholela. Nitahakikisha kwamba nikimaliza hili kuna lingine linanisubiri, basi lazima nitakuwa makini na muda wangu. Muda wa kusoma nitajitahidi wakati ule sasa nisiuchezee kusoma, kwa sababu muda ule ukiisha unaofuata ni majukumu mengine. Kwa hiyo kikubwa kwanza kinanisaidia mimi ni kuhakikisha kwamba muda ninaoupata nautumia ipasavyo.
Okay, asante. Leo nimejifunza mambo mengi kutoka kwa Jalali. Sikuwahi kufahamu kwamba yeye ni mwenyeji wa Dodoma, ila leo nimefahamu. Kwa hivyo siku nikipata shida nitaenda pale kwake. Pia asante sana.
Karibu sana.
Pia kuna mambo fulani na mengi sana ambayo hukuwahi kuyafahamu kuhusu Jalali. Nahisi leo umejifunza. Tuonane katika kipindi kijao. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. Asante.